Kama ilivyo kawaida, swaiba wako Mwewe siku zote jicho lake halifumbi na halitoweza kufumbwa kwa ajili ya kuangalia hiki na kile kwa manufaa ya kwako wewe. Leo swaiba wako Mwewe jicho lake liko wapi? Karibu tuungane naye.
Mwewe leo ameamua kujiongeza na kuruka kwa mwendo kasi katika barabara hii. Bwana, angalia spidi hii ya Mwewe inaruka kulifuata gari hili, unaliona? Unaliona hapo nduki nduki. Hivi jamani, hili si gari la serikali? Sasa imekuwaje leo mmeligeuza kuwa guta? Au nyi mnaona hicho mlichokifanya ni sahihi? Bwana, angalia gari linavyotoka kasi hilo. Sasa Mwewe hakatai, inawezekana kabisa mnamhamisha mtumishi, lakini mmekosa gari la mizigo jamani, hata pickup au kirikuu kweli? Au kwa kuwa hamna uchungu na hilo gari, sawa, mmepakia mizigo juu kwenye keria, lakini mkaona haitoshi na kwenda kurundika mizigo mingine ndani kama mnavyoiona, na gari liko nduki kama hivyo. Hivi kwa mwenendo huu mnaweza kweli kuhamasisha wananchi kutii sheria bila shuruti, wakati nyi wenyewe mmeamua kuzisambaratisha? Usikae, japo mmekosa uchungu na mali za umma, basi hebu kuweni na aibu japo kidogo na hili mnalolifanya jamani. Manake wengine mmekuwa mkisema eti Mwewe mnoko sana. Mwewe huyo na sio sauti. Sasa yeye hakatai, lakini kwa hili je, unoko wake uko wapi? Ni haki kweli kulifanya hili Land Cruiser mkonga kuwa lori la kuhamishia mizigo? Wahusika mnaboa sana sana sana. Basi kutoka Manyoni kwenda Dodoma, Mwewe ameonyeshea matumizi mabaya ya gari hili la umma. Na kabla hujaondoka, basi kwa taarifa yako, kama unamtafuta Mwewe, ratiba yake basi atakuwa Kahama, alafu pande za Bukoba kwa ajili ya Fiesta.
Mwewe leo ameona kitu kinatoka Singida kinarudi makao makuu. Haya bwana, baadaye tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.